Karibu Tuzo Online.
Simba kusuruhu imekuwa story, lakini kuna watu wamefungwa sio story kweli.
Yanga kafungwa 3-0 na CR Belouizdad Algeria.
Yanga unasema wewe,
Wawakilishi wawili tulionao kwenye klabu bingwa barani Afrika ni hao. Hakuna mwingine unayemsonona hapo. Nataka uniambie, kwa hiyo kupoteza kwa Yanga ugenini na kudraw kwa Simba, Simba ndo anaonekana zaidi kuliko Yanga, kwa nini?
mashabiki wa Yanga wameumia kwa Simba kufungwa, kusuruhu
Mashabiki wa Simba wa Yanga
wa Yanga, kwa sababu wanajua ili timu nne zipatikane ndani ya Jamhuri ya Muungano, Simba lazima afanye vizuri.
sio Yanga.
Yanga huku sio kwao. Yanga huku ni sawa sana mtu ambaye aliostoroi kwenye harusi. Na ndio maana leo angalia nani mwana Yanga anazungumzia maumivu waliofungwa kwenye timu yao na kuonyeshana vidole,
Hakuna.
kwa sababu sio maeneo yao.
Huko amestoroi tu.
Na ndio maana hata kama nchi inaangalia Simba nini inafanya kwenye mashindano ya klabu bingwa, na ndio maana kila mmoja akaguswa.
Simba kasuluhu nyumbani, hii ndio shida.
Braza, kufungwa hakuna historia nyumbani na ugenini, kufungwa kuna baki kwa kufungwa.
Sare ya nyumbani watu wanategemea pointi 3 za kwanza
Nasema hivi, kufungwa hakuna historia nyumbani wala ugenini. Historia ya kufungwa inabaki kuwa wewe umefungwa. Leo ukiangalia kwenye starter plan ya CAF, shirikisho la mpira wa miguu nani ya Afrika, kwa maana ya CAF, sio? Simba na Yanga nani kafanya vizuri mpaka sasa hivi kwenye mashindano ya klabu bingwa?
kwenye makundi. Simba na alama 1.
Sasa unasemaje Simba kafanya vibaya? Lakini huwezi kuzungumzia kwa sababu Simba ni kioo cha jamii. Hakuna mwana Yanga aliyesikia maumivu Simba kufungwa.
Yaani hakuna mwana Yanga alisikia maumivu Yanga kufungwa.
Yanga kufungwa hayupo.
Lakini wapo wana Yanga walioumizwa na Simba kudraw.
Kudraw.
Mbona maneno magumu haya?
Kwanza wanasema kwa nini Simba draw kwenye uwanja wa nyumbani? Yanga wanaamini uwezo wa Simba, Simba hawezi kusuruhu uwanja wa nyumbani.
Kina Ally Kamwe wanaamini Simba ndiye ashinde nyumbani.
Wanaamini hicho. Na wanajua Simba ndio mtetezi taifa hili. Kwa mara ya kwanza Ally Kamwe toka apate akili anashuhudia timu nne kwenda katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Nani kapeleka timu nne?
Simba.
Sasa Ally Kamwe leo kila kikaa akifikiria akiona Simba imefanya vibaya, timu nne nyingine hatuwezi kupata kuwakilisha nchi.
Simba mnyama.
Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, lazima nikiri kwa moyo, nitamke kwa ulimi kwamba Simba tukufanya vizuri katika hichi kipindi.
Mwambie.
Niliwaahidi kusema hiki nilikiona mapema dhidi ya mechi ya Simba na Ndanda na Namungo, tunasuru katika uwanja wa Uhuru pale. Nikasema jamani, spirit ya wachezaji imeshuka.
Baada ya kula 5 mechi iliyofuata na Namungo, si ndio?
Mungu, nikasema spirit imeshuka. Watu wakutaka kunielewa vidole vilikuwa vingi. Juzi wameshuhudia. Lakini mimi ninachoamini si wakati wa shutuma, ni wakati wa kwenda kujenga sasa. Nimeona viongozi vikao na wachezaji, na naamini zile nyongo za mashabiki zimefika kwa wachezaji. Naamini tunakwenda kuiona Simba mpya, na naamini tunakwenda kuiona Simba ambayo inakwenda kuishi kwenye maisha yake ya robo finali klabu bingwa barani Afrika.
Yanga wanasema kwamba National wamelikoroga. Itabidi waje kulinywa Dar es Salaam tarehe 2 saa 1 usiku.
Wazaramo tunasema mdomo nyumba ya maneno. Mdomo nyumba ya maneno. Wache waseme. Haya mashindano ya klabu bingwa.
Wako Zanzibar tena sasa.
Haya ni mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Haya mashindano watu wanahitaji alama, wahitaji kucheza. Na ndio maana unaangalia mechi ya Yanga na nani Waarabu wale, Belouizdad.
Belouizdad.
Inakwisha, nani anaongoza ball position?
Yanga anaongoza mbali kabisa.
Nani anaongoza kupiga kona nyingi?
Yanga nyingi tu.
Nani anaongoza kupiga mashuti mengi?
Yanga mengi.
Alotoka na ushindi nani?
CR Belouizdad goli 3-0.
Mashindano ya wakubwa yanacheza kikubwa.
Kwa Yanga watoto wamekuja kwa mashindano makubwa, si ndio?
Kwa hiyo wao kama wanasema wanaitana, twendeni kwa Benjamin Mkapa, Ally Kamwe ndo kazi yake. Akikosa kuyafanya haya anayofanya atakula nini? Lakini Ally Kamwe mwangalie uso wake na mwangalie nafsi yake, ni vitu viwili tofauti.
Nafsi Ally Kamwe umeiona inasema nini?
Anajua wanakuja kucheza na mabingwa katika bara la Afrika.
Hawa waliotoka 2-2 na Simba. Simba hii unga kabisa hii.
800 kwa ubora 800 kwa ubora barani Afrika Simba Sports.
Yanga watatu unajua, wanne.
Ukileta ushahidi unachukua 200,000 hapa kwenye linki za CAF.
Isike TV.
Kwamba
Kisugu, unaiona Yanga ikiweka historia kufika robo finali msimu huu?
Target yao, mipango yao kuona kana kwamba wao wenyewe wanafika robo finali. Lakini binafsi sitaki kuwasemea. Kimsingi Waswahili wanasema muda utaongea na wakati utasema.
Bwana Kisugu, la mwisho ngoja ngusie. Kwenye kikao kimojawapo cha viongozi wa Simba na wachezaji wa Simba, inasemekana wachezaji walikuwa, viongozi walikuwa wakali sana, na wakasema kama hakuna mtu, kama kuna mtu anataka kuchezea Simba hapa ainuke, na inasemekana wachezaji wote wakaamka. Haya ndani kweli, kwa hivyo kweli uko ndani.
Ngumu sana kujibu jambo ambalo linalosemekana. Kwa nafasi ya kwangu hivi sasa kuzungumzia jambo ambalo lisemekana ni ngumu sana. Lakini kinadharia tu. Rokoma inawezekana hii?
Ndio mimi nakuuliza wewe.
Nakuuliza hivi. Mimi nimesema siwezi kujibu jambo ambalo linalosemekana. Maana yake wewe umesema Kisugu inasemekana. Mimi siwezi kujibu jambo ambalo linalosemekana. Na ndio maana nikasema kinadharia, wewe hilo linakuingia.
Maana tatizo litakuwa kubwa sana kama inawezekana.
Unajua nikwambie kitu kimoja Isike. Kuna muda unatengenezwa uongo kwenda kuharibu Star Church brand ya watu.
Kwa watu wanachafua status ya Simba, si ndio?
Sio, umeelewa vizuri? Ni kitu ambacho hakiwezekani katika akili ya kawaida tu. Mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa klabu, wajumbe wa bodi, alafu wakati wanaongea wachezaji wote wanyanyuke waende. Hii ni kitu ambacho hakiwezekani. Ila kwa sababu watu wanaishi kwenye utandawazi, Instagram, Twitter, Tanzania watu wako huru. Kibaya ni kuvunja katiba tu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Au sio? Bwana huyo ni Kisugu, Friends of Samia Simba Sports Club ndio t-shirt yake inaonekana ikiwa na picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye anaendelea kufanya viedi sana kwenye uso wa kimaendeleo kwenye nchi yetu. Lakini pia huyu ndo Kisugu, shabiki pekee kwa timu ya taifa alikwenda nchini Morocco kutokea Tanzania katika jiji la Marrakesh, jiji la utalii ambalo dakika 45 tu kwa boti unakuwa uko nchini Hispania kwa Xavi Hernandez pamoja na mwanae mtu mzima kabisa Sergio Ramos. Bwana hongera kwa kuwa shabiki pekee alikwenda nchini Morocco kaka.
Asante, asante sana, niwashukuru sana katika hili. Lakini niamini kwamba niseme kwa dhati Isike, na umenifurahisha kulizungumzia hili. Naamini mchango wa waandishi wa habari ulikuwa mkubwa sana juu ya safari yangu kwenda Marrakesh. Nimekuwa watu ambao mnanipa support sana. Naamini bila nyinyi Isike nisingefika hapa ambako nilikofika. Nichukue nafasi hii niwapongeze sana waandishi wa habari wote ambao walinipa support.